Sio kwanza wanasema hawamo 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 hawamo, alafu tunaimba na nyimbo kabisa. Sio leo toka zamani Simba mbona ni paka tena, sio paka kawa simbilisi mdogo mdogo. Babu, naona leo nimetembea na hiki kikombe bwana Ngwale. Ha toto bwana, tangia wamedufuliwa na wale Singida Black Star mjini hawaonekani. Sasa mimi najiuliza, ina maana hamkupewa taarifa kama wanateremka saa ngapi pale Mwalimu Nyerere International? Sijawaona kaka, sije baada ya kudufuliwa sio wamechanganyikiwa, wamecheza Jumamosi, itakuwa rejee jana juzi Jumapili mwisho.
Wamecheza Jumamosi.
Jana ilikuwa Juma ngapi? Jana ilikuwa Jumapili. Wamedufuliwa Jumamosi, itakuwa rudi jana Jumapili, mwisho wa siku Jumapili hawajaonekana. Kila nikiingia kwenye mitandao ya Instagram ya kina Ngwale si waone watoto wa Mudi. Nikaingia mpaka kwenye peji yao niona narudi saa ngapi, nikawakabidhi kombe lao la msimu 2024-2025. Sasa msimu huu rafiki yangu kama amekosa ile nini kombe la CAF leo amekosa, kombe la FA, kombe la CAF lile.
Hilo ndio kombe lao.
Hili ndo kombe lao kaka. Sasa wewe unafikiri, unajua mimi rais wa Tanzania sina mbambamba na nikipa mimi siozi kaka. Nilivyomwona mtoto wa Mudi katoka jasho sana, hana kombe msimu huu 2024-2025. Maana kombe la CAF kula amekosa. Kwa hiyo sasa nikaona hawa watu bora nikawafuta jasho, kombe lao hili hapa, la CAF hili hapa. Kombe lao hili hapa.
Kombe moja?
Na CRDB nao wamelikosa kula, wamedufuliwa na Singida Black Star nje. Watu NBC wabebe wapi kaka?
Wana NBC baba.
Makombe yote ninayo mimi. Na Bwana Ngwale TV, wewe ni ndugu yangu, wewe ni Swaiba. Sasa leo nimekuja Bwana Ngwale kwa taarifa, nataka nitoe taarifa. Na leo mimi Rais wote Tanzania natangaza leo live, natoa tangazo kwamba mkimwona mtoto wa Mudi yuko na kombe la ligi kuu msimu huu, ukimwona mtoto wa Mudi yuko na kombe la kafu msimu huu, ukimwona yupo na kombe la CRDB la msimu huu, mkimwona na kombe mtoto wa Mudi, toa taarifa kituo cha polisi, fanya haraka sana, au kwa msaada wa dharura piga 112, toa taarifa kituo cha polisi, labda mumuone na kombe hili hapo, sawa? Maana hili ndio kombe lao la msimu 2000.
Mzee utakuwa una utani mzee.
Sio utani kaka. Sasa msimu huu unafikana kwenda kubeba mimi, labda beba ujauzito, lakini sio kombe. Makombe ya Golden Leaf ninao mimi. Na ndio maana msimu huu tumeona ile timu ambayo Engineer Hersi alialikwa kule ina kombe kule tayari ishanyanyua ndoo ile. Wanaitwa nani wale? Ile ambayo alikuwa Old Trafford Engineer juzi juzi hapa. Kule tayari champion yule jamaa yule. PSG ana kombe kule kule. Tukija huku kina Mayele wana kombe. Berkane wana kombe. Mimi nina kombe la muungano kule. Bado nakwenda kutangaza ligi kuu na CRDB. Ha, mtoto wa Mudi naambia amebeba nini? Labda ujauzito. Baba, msimu wao. Na ndio maana nimewatafuta watoto wa Mudi niwakabidhi kombe hili hapa hili. Kwanza hii inaitwaje? Si kombe au tunasemaje? Au tunasemaje bwana Ngwale? Hii inaitwaje? Kombe. Watoto wa Mudi wanagombea nini? Walikuwa wanataka nini? Kombe. Sasa hiki hapa si kombe rafiki yangu. Kombe. Hiki hapa kikombe. Watoto ule wanahitaji kikombe. Kwa hiyo kombe ili hapa la kwao 2024-2025. Mtoto wa Mudi hana anachokivuna msimu huu kaka. Na ndio maana mimi natoa rai kwa wananchi wote. Wakimwona mtoto wa Mudi yuko na kombe lolote, makombe ya Golden Leaf, toa taarifa kituo cha polisi. Tumuulize mtoto wa Mudi kombe kalitoa wapi? Kaka, mbele ya aibu rafiki yangu anafu mechi yao ya wapi watoto wa Mudi na timu mbovu na hiyo yote kanisanda mimi. Alafu kitu kingine wanavyosema kwamba tumecheza mechi yao kaka. Unajua watoto wa Mudi, yani tungepata mwamuzi kama Arajiga. I say yule kaka pia maua yake. Hakuna referee kama yule. Kafu wa kufanya umbambamba kumchagua kwenda kuchezesha kombe la dunia la FIFA kaka. Yule mwamba hataki dhambi na yule jamaa kifa haozi. Eh bwana, yule mwamba kwanza mimi msimu huu ukiisha msimu huu 2024-2025 ukiisha, nachukua picha ya Arajiga naenda kujenga sanamu kwetu Iringa Mkalenga ule. Yule mwamba ana umbambamba. Unaona ile mechi aliocheza watoto wa Mudi dhidi ya Singida Black Star aliocheza KMC hapo? Mbeleko mbeleko mtoto wa Mudi unaambiwa kabebwa pale mpaka kichefuchefu. Singida Black Star kalia sana pale. Mbeleko mbeleko za watoto wa Mudi. Kwenye mechi FA wale Singida Black Star kaandika barua kwa bodi ya ligi kwamba kama kwenye mechi tutakwenda kucheza Babati ya nusu finali, kama mtatuletea marefari wa mchongo kama wanaobeba mtoto wa Mudi, hatuingizi timu uwanjani. Bodi ya ligi wakawauliza Singida Black Star, mnataka mwamuzi gani katika nchi hii? Wakamwambia tunamtaka Arajiga. Baba, bodi ya ligi wakamkabidhi Arajiga. Si wakaenda kukutana kule, Arajiga kakunja uso wa ngita, mtoto wa Mudi kala mtatu mzuka kule. Baba, mwendo wa kibajaji mtoto wa Mudi. Yani unajua mimi rais wa Tanzania nafurahi sana mtoto wa Mudi anapoteseka. Yani furaha mtoto wa Mudi kanikimbia. Sasa wewe kama Singida aliozaliwa juzi juzi kamnyoa tatu mzuka kule, kapewa kibajaji kule. Alafu anataka. Sasa kama mtoto kamnyoa ndevu, je baba ningemfanyaje? Ningemkata kichwa kile mimi.
Lakini wanasema uchovu bwana.
Uchovu wapi mtoto wa Mudi?
Mechi nyingi kweli kweli.
Timu mbovu.
Kwani mimi nimejifululiza mechi ngapi hapa? Mtoto wa Mudi nishasemaga na timu mbovu. Angalia lile goli la kwanza alokimbia nani Kamala. Mnamuitaga nyinyi Spider, mimi namuita Buibui. Kala kidude pale mpaka akajaribu kudive kuifuata ile. Ile ngoma ikafunga nani yule ambao alizulumiwa penalty pale. Pale KMC pale anaitwa nani yule? So sasa hivi haitwi Soa, anaitwa Zoa Zoa yule kamzoa mtoto wa Mudi. Kamala alivyoona mziki ule kajifanya kaumia, kalala mbele, kamwachia nyago mwenzie yule nani Alisalim. Alisalim na mwenyewe bila kujipembua mwenzangu anakimbia moto. Sikaingia ile kuingia tu. Kakutana mwanangu yule Shemaloni yule kibanda kile kiberiti kile fire kinaunguza kile kibanda kile kifaya kile. Alafu mimi akina Ngwale na nyinyi bwana, mimi nawashangaga sana. Mnavomlinganisha nani? Mnamlinganisha eti Mwamnyeto na yule nani Shemaloni. Yaani Shemaloni mlinganishe na Mwamnyeto kwa kweli. Kwanza unavyomlinganisha yule nani yule Shemaloni na Mwamnyeto, mpira wa Tanzania unakuwa unaushusha hadhi. Umlinganisha kile kiberiti. Mechi ngapi anaongoza kibanda yule? Kile kifaya. Yaani yule angekuwa golikipa yule, mimi ningesema shati lile. Sasa wewe angalia ile ngoma ile ile mzee wa assist yule. Kampa assist nani yule? Kampa assist nani? Kampa assist Kamala. Kamala mwanangu. Alikuwa nani? Yule kashatoka. Kampa assist mwanangu nani ile? Alimsalim sikajichanganya kapiga ile inaitwa pasi mchongo. Ikamkuta mchezaji wa Black Star kajizolea mwanangu, kapiga kimo cha mbaiwayo anaopaa. Mwanangu hii mwanangu chuma cha pili. Cha tatu, watoto wa Mudi hoi. Mtoto wa Mudi kanikimbia, kaogopa mziki wa Yanga. Alivyoona daima mbele nyuma mwiko tunasila naye. Na unaposemaga wazee wamezaminiwa na GSM, kaona huyu ataenda kunikanda nyingi huyu.
Lakini kama mna hasira nao, mbona hamchezi? Mnasema kila siku hamchezi tarehe 15.
Watoto wa Mudi wanaipromoti ile mechi kwa sababu wanajua kabisa zaidi kabisa Yanga hiyo mechi ya tarehe 15 hatumo, na ndio maana mpaka sasa hivi mimi ndo mwenyeji wa ule mchezo, lakini unaona mimi nimekaa kimya, si promote, maana mimi nitakuwa nitangaze viingilio, ni promote twende kwenye kwa kina Ngwale tuhamasishe, lakini wanaona kimya. Ndio maana mtoto wa Mudi anasema bora sasa twende, kwa sababu wanajua kabisa Yanga hatokuja, kwa bora twende sisi bana, tutapata pointi za bure. Nikwambie nikiwa kama rais wote Tanzania, mtoto wa Mudi tarehe 15 tuingize timu, na mtoto wa Mudi hata akienda uwanjani hapewi pointi 3 muhimu. Hilo kamata nakwambia. Nasema kwamba nimekwambia sisi hatupeleki timu tarehe 15, na mtoto wa Mudi hata kama akienda kwa Mkapa pale hapewi point 15. Mtoto wa Mudi akipewa pointi 3 pale Benjamin Mkapa, kama sisi tusipoenda pale, mimi nimekwambia Tanzania inageuka kuwa Tanganyika. Yaani Yanga unyang'anye pointi 3. Wakitaka kumgea pointi 3 mtoto wa Mudi hiyo tarehe 15, na sisi hatugeza tarehe 8. Sisi tunaelewana sijui. Yaani hapa nakwambia msumeno ukate huku na huku. Sisi hatupeleki timu, hatuchezi ng'oo na hatuendi, alafu tuone mtoto wa Mudi kama atapewa pointi 3 muhimu.
Lakini hii wanasema pengine ni danganya toto.
Danganya toto wapi kaka? Sisi tunasema nimekwambia hivi, labda sio Yanga ya kina Pacome, sio Yanga ya kina Engineer, sio Yanga ya kina Dube pamoja na kina nani.
Kwamba mnazuga lakini mtapeleka timu.
Nimekwambia msimamo wetu ule ule, daima mbele nyuma mwiko. Mwanaume wa ukweli ateteleke, akiteteleka huyo feki. Hata rafiki zangu kule nimeongea nao kina Ale, Yanga na mafansi ujue. Rafiki zangu akina Ale Nilimo, Benedicto Loto, Alisante Mayala, Mayunga Mayunga, Tumaini Tumaini, akina David Wakili pamoja na Leonard Luzoli Kadi, nimeongea nao mafaita wa Yanga. Wanasema timu haipelekwi. Hata ndugu kakaangu umemsikiliza jana, alikuwa kwenye harusi si ya nani jana, na nasi ukipitia kwenye peji za mitandao mbalimbali umeona mwamba kabisa yule mwanachama nguli kabisa klabu ya Yanga ambao ni mdhamini wa Singida Black Star, Mwigulu Nchemba, waziri wa mifedha, waziri mwenye mipesa yake. Juzi umemsikia pale yule nani yule wakati anahamasa anatoa nani pale nani wanamuita MC yule, akamfuata Mwigulu Nchemba akamwambia, baba, najua leo kuna shughuli ya ndoa. Sasa bwana, tarehe 15 bado wiki mbili tu. Je, hii tukimaliza shughuli tarehe 15 mtacheza au mcheze? Akaambia leo kwenye ndoa tunacheza, ila tarehe 15 hatuchezi. Sasa kama Mwigulu Nchemba wale washafuria tena wana maajabu, na ndio maana nimekwambia hivi mpaka sasa hivi walivyodufuliwa na ule Singida Black Star, sijaelewa kama amechanganyikiwa sio anaitafuta Kigoma sasa hivi, maana hawaonekani sasa hivi baada ya kudufuliwa kule Babati, sio anaitafuta nani Kigoma, hawaeleweki, maana mjini hawaonekani kaka. Kwa hiyo.